Fainali kuu ambapo tumeshuhudia katika uwanja huu Laiser kutoka Laikipia dhidi ya wapinzani kwa maana ya M-Pesa Foundation. M-Pesa Foundation walianza vizuri lakini wakapoteza dira. Kwa hiyo dakika 90 hizo inakuwa ni magoli 3-2. Hali ya upambanaji kweli kweli. Naungana na mwalimu kwa faida ya M-Pesa Foundation, Bwana Uma, karibu sana na mmepambana sana kadiri uwezo wenu, ila sasa concentration mkapoteza kiasi cha haja, licha kuwa na mchezo mzuri dhidi ya wapinzani ambao pia walikuwa bora.
Nimeona kuna mahali tulipoteza concentration kidogo, lakini hizo ni zile baadhi ya vitu ambao maybe tukirudi kwa drawing board tutaenda kurekebisha. Lisa si timu rahisi, hata hao pia walijiandaa. Sisi pia tulikuwa na muda wa kujiandaa kuja kwa hii Chapa Dimba Regional Finals, na the boys gave account of themselves, in fact of a few lapses here and there, but hizo ni vitu za kurekebisha.
Naangalia yani utajiri mkubwa katika idara ya kati na mawinga wako wanavyofanya kazi kubwa sana. Ni mbinu zipi hizo mnazotumia mara kwa mara kwa ajili ya kuweka pamoja kuwa na ile team chemistry?
Ni kwa mazoezi, mazoezi mzuri ya hali ya juu, na nashukuru sana pia facilities ambazo tuko nazo zinafanya vijana wanaweza kupata hizo instructions vizuri na kuwapatia mawaidha hapa na pale. Yeah.
Kwa hiyo coach, unadhani sasa baada ya hapa kisaikolojia vijana wako wako vipi na tutarejea nini after this?
Sasa hapo sasa ndio upande wetu kama technical side staff tutaongea nao, they need a lot of mentoring ambayo hiyo ni kazi yetu sasa tutafanya, ambapo si leo peke yake, kuna nafasi mingi sana. Maybe pia tuseme tu next time pia tutajaribu sana tuweze kuja na kufanya mazuri zaidi kuliko vile tumefanya sasa hivi.
Kila la heri, na labda pengine wale ambao watachaguliwa kutoka kwa kikosi chako kwa ajili ya kupiga hatua katika taratibu za kwenda kule Hispania, mtazamo wako?
Tutakaa chini, tutajadiliana, tuangalie kama wale ambao wamechaguliwa, of course the whole team is good, na itakuwa ni kitu fursa mzuri kwa vijana, manake ukiangalia wanatoka mashinani na wako na changamoto mingi sana, na kuna wale wana maono ya kwamba si hapa peke yake, wanatarajia kucheza katika viwango vya juu, eh? Na sisi ni kuwapatia hiyo support na kuwapatia mazoezi ambayo yanafaa.
Nikushukuru sana Bwana Uma, kocha wa M-Pesa Foundation, kwa kazi nzuri, kila la heri. Ni kocha huyu ambaye kwa hakika amefanya kazi kubwa sana, lakini zaidi ya yote nakutana na mchezaji nyota, mfungaji nyota kwa upande wa pili, timu ya Laiser. Kaka, vipi mzee? Naona sasa unaanza kunizidi kwa kimo. Jina lako na labda pengine una umri gani?
Kwa majina anaitwa John Lokalia, nina umri wa miaka 18. Yeah. Yeah, nilimaliza last year. Yeah.
Umepambana kweli kweli dhidi ya wachezaji ambao wameunga kiasi cha haja. Siri ni nini katika kutekeleza ukatili katika ama mbele ya lango?
Ni kujiaminia tu, usiangalie as in defender ako aje kwa mwili, wewe tumia akili yako, pace yako, ndio na tumeweza kufanya hivyo na tukawezana. Yeah.
Na sasa baada ya kufungwa goli la kwanza mkaonekana okay, bao la kwanza hilo baada ya kufungwa, nini hasa ilikuwa inakupita akilini?
Kitu ya kwanza vile tulifunga bao ya kwanza, nikaambia wachezaji wenzangu tusikufe moyo, tupambane, bado Masaji walitufunga mapema na ikawezekana na nikaweza kufunga na tukakomboa.
Naona umekwenda pembeni baada ya hiyo bao. Hebu zungumzia ball control na kusherekea hilo goli lako hilo.
Yeah, naipenda ball control, nimekubali. By the way, mi nampenda Ronaldo, nacheza kaa yeye, that's why nime celebrate kaa yeye.
Kazi nzuri sana Lokale, na kutakia kila la heri. Bila shaka ni vizuri kuiga walio bora. Baada ya hapo, ungependa kujiunga na klabu gani hapa nchini Kenya na hata Ulaya?
Mimi Ningependa kujiunga na tuseme Gor Mahia. Naipenda Gor Mahia sana. Ya, naipenda vile wanacheza na ndoto yangu ni kuichezea, alafu majuu naweza kupenda kuchezea Manchester.
Kila laheri, Tusker ikija, Kariobangi Sharks ikija, Homeboyz ikija, una kila sababu ya kuelekea na pia vile vile kuipigia timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars.
Nashukuru, nashukuru.
Asante sana mchezaji nyota huyu kwa maana Lokale, naungana na mwingine sasa kwa ajili ya kuweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na mchezo wa siku ya leo. Vipi mpambanaji, hongera sana kwa ushindi, ndio mabingwa ama machampioni kanda ya kati. Mwanzo kwa utambulisho, unaitwa nani na labda pengine unazungumziaje ushindi wenyu leo hii?
Asante sana. Naitwa Peterson Kamau Macharia. Nashukuru kwa game ya leo. Tumejikakamua hata kama opponent alikuwa challenging sana. Tumejaribu na place yenye God ametufikisha, tunashukuru Mungu tu.
Peterson, umepiga mpira wa kipekee ina volley kiasi cha haja, ulikuwa kwenye impossible angle lakini ukautumbukiza kimiani. Siri ni nini haswa kwa mchezaji wa sampuli yako hivi?
Ni mazoezi tu kidogo. Kocha wangu ameweza kuni prepare vizuri na kunifunza jinsi ambavyo nitaweza kufunga, jinsi ambavyo nitaweza kutumia technique vizuri. Na hata naweza challenge hao wengine pia watake tu akifika hapo kwa 18, they be patient. Itakuja tu.
Na nazungumzia pia vile vile wenyewe kucheza kitimu zaidi katika uwanja huu, ile team chemistry. Kambi, je, mnakaaje na mazoezi mnafanya kwa muda gani kwa ajili ya kuweza kupata mwingiliano?
Oh, tumeweza kuwa pamoja. Tumeweza kutrain pamoja sisi wote hadi kambi iko sawa. Tunashukuru tu Mwenyezi Mungu tu. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tu.
Sasa mnakwenda fainali kuu kule Kisumu, tarajia nini kutoka kwenu wana Laikipia mkiwakilisha Central?
Kwanza tunashukuru mashabiki kwanza kwa venye wameweza kuwa pamoja na sisi, na tuna ahadi hadi tukienda huko bado pia tutazidi tu kukazana to make sure hii kombe ya national tutaweza kunyakua.
Asante sana. Bila shaka Peterson katika ubora wake. Kenya, ungependa kuchezea timu gani?
Ningependa kuchezea EPL ama KPL. KPL. Nitaweza kuchezea Police. EPL hiyo. EPL ningependa kuchezea Manchester United.
Kenya Police na Manchester United inawezekana. Mpambanaji huyu Peterson bila shaka atakuona wakati mwingine tena panapo majaliwa. Baadhi ya wachezaji ambao kwa hakika wametupa utambulisho wa kipekee na ubora wao katika uwanja huu, na itakuwa sasa ni fursa ya kipekee kuungana na mwalimu kwa faida ya timu ya Leisa kutoka Laikipia. Inakuwaje wana Nanyuki kutokana na ushindi wenu huu mnono ama mnene katika kanda ya kati?
Kwanza tunashukuru Maulana, ushindi tunao, bila yeye hatungekuwa na ushindi. Ya pili, na ningependa kushukuru sana mavijana ambao wamejitolea na wakakuwa na ari ya kuonesha ya kwamba wanaweza. Vijana wangu wengi wanatoka pale Nanyuki, ni vijana wa mtaa, ni vijana wa ghetto. Chance kama hii ni kubwa sana. Asante sana Safaricom kwa kuwapa hiyo chance. Leo wamekuwa washindi, kuonesha kwamba pale kijijini kuna mtu mwingine ambaye yuko pale pia atakuwa na ile mvuto, motisha ya kwamba pia hao wanaweza na wanaweza fika mahali. Tunashukuru sana kwa vile vijana leo wametupatia taji, tunafurahi, tutarudi nyumbani na sherehe na mbwembwe.
Umesema kitu ya maana sana, ni vijana wa mtaa, maeneo ambayo kwa hakika ni ya kawaida sana, lakini Safaricom imewavuta na kuwapa utambulisho.
Safaricom imefanya kitu kizuri kwa sababu haya michezo imeanzia pale mashinani, pale chini. So vijana wetu unapata wametoka kwa pale Nanyuki, ukiangalia wengine wametoka Liki, wengine wametoka Majengo, kuna wenye wametoka tu pale mtaani. Leo hii wanaonekana kwenye televisheni, leo hii wameshinda. Si hela tu, opportunity ya kwenda Kisumu. Kwa wengine ni mara ya kwanza watakwenda pale Kisumu. Kwa wengine hii ndo nafsi ya kipekee wamefika pale. Huenda ikawa kuna wachache watachaguliwa kwenda majuu. Hiyo ndo nafasi tumeileta pale mtaani Nanyuki. So kuna yule mama ambaye yuko pale mashinani, mtoto wake leo ameshinda, furaha kwake. Kuna mwingine hakuwa anaamini talanta ya mtoto wake, leo ameona mtoto anaweza uza. So tunashukuru sana Safaricom kwa hiyo chance, na tunashukuru kwa vijana kwa sababu wameshinda.
Na bingwa anatoka na shilingi 250,000 pamoja na mchezaji bora na za kwake mzee.
Tunaomba Maulana tupate zote. Kia mwisho kabisa namshukuru coach wa Safaricom Foundation. Ule ndio coach wangu mimi mwenyewe. Ule ni mwalimu wangu. Sasa leo inafanyika mwalimu ana kidogo mwanafunzi anamcharaza mwalimu. Lakini namshukuru sana Uma, ndio tulianza naye nikiwa mdogo, amekuwa coach wangu. Leo hii nimemuonesha kwamba hakufunza mtu ambaye amemwangusha.
Kwa hiyo it's a win-win situation. Mwalimu amepata alama zake mbele ya mwanafunzi wake.
Kweli. Asante sana.
Na vipi sasa kuelekea kule Kisumu, tutarajie nini kutoka kwenu sasa kwa ujumla?
Mwaka huu hatuendi tu kutembea Kisumu. Tunaenda kuonesha kwamba pia Central kuna watu wanajua ball. Si lazima ikuwe si Central ndio inashinda. So mwaka huu watarajie competition kubwa sana, kwa sababu hatuendi pale kutembea, tunaenda kuleta ushindi nyumbani.
Asante sana kocha mwenyewe kwa faida ya Leza kutoka Laikipia, amefanya makuu sana kwa ajili ya haya yote. Na nakutana na Masinde Naomi mwenyewe katika uwanja huu. Nimeona ukipambana kweli kweli na umefanya kazi kubwa sana kwa faida ya Barcelona. Karibia kabisa hapa. Unajihisi vipi nyinyi wenyewe kuweza kutakata kwenye fainali kuu?
Tumesikia poa kama team Barcelona juu tulikuwa defending champion, so haikuwa rahisi kwetu juu tulikuwa tunataka kushindwa, bado tulitaka kuprotect kikombe. Yeah, tumesikia smart sana kukua machampe tena mara ingine ya tatu.
Hii ni mara ya tatu na ni onyo labda pengine kwa wale ambao mtakuwa mnakutana nao kule Kisumu. Tutarajie nini kutoka kwa kina Masinde na wenzao, kwa maana Barcelona hii ya Uhispania hapa nchini Kenya?
Bado tutakuwa na matokeo smart juu tuko bado na time kiasi, tunaenda ku train which tutaenda ku correct some mistakes tulikuwa tunafanya kwa game ya jana na leo, so bado matokeo itakuwa mzuri, so team bado tutaenda kupatana nazo zi work hard juu hakutakuwa kurahisi bado huko.
Kama mtoto wa kike, ushauri wako kwa wenzako katika Jamhuri ya Kenya na nje ya taifa hili?
Okay, mi ningesema kwa mademu wote tuchezeni ball. Football ni smart sana. Hakuna place waliweka ati football ni ya maboi. Hadi mademu onekana na bado kuna wenye wameenda majuu na wana succeed in life. Football kwa mademu inalipa na kila kitu iko sawa. So hadi kwa wazazi waachilie mademu wacheze mpira. Football ni smart.
Changamoto labda pengine ambao mnapata kama wachezaji na hususan kwa upande wa mademu na pia vile vile ujumbe wako kwa Safaricom.
Okay, challenges zenye mademu wanapata, like wengi wanakosa boots hivyo, wanakosa bado watu wa kuwa motivate kucheza football, which tuna appreciate sana nini Chapa Dimba na Safaricom wame come through, wametu help, wametutoa huko hivyo mashinani, tumekuja tumeonekana. It doesn't depend na background zetu sisi wote, kila kitu iko poa. Tuna appreciate sana kwa facilities wame provide for this Chapa Dimba.
Asante sana Masinde mwenyewe, kila laheri, tukuone mpaka Ulaya. Niungane na mwalimu sasa kwa maana amewezesha timu hii kutakata kweli kweli, timu ya Barcelona. Tumemwona Masinde hapa, nyinyi ndio machampioni kutoka ukanda huu. Unajihisi vipi mwenyewe na kuona mpaka na vishungi hizi kuashiria kwamba ni hali ya upambanaji mzee?
Yeah, nashukuru. Nahisi vizuri maanake ukiweka investment kwa muda wa kama miaka 4, ukikosa kuona matunda ndani hautafurahia, lakini ukiona matunda basi unafurahia. Yeah.
Na sasa ni kwa mara ya tatu mtawalia. This is a big statement.
Yeah, hii ndio tournament si ufocus nayo. Mara nyingi tuna focus na Chapa Dimba kwa sababu iko na matunda yake na iko na exposure. Unapata wale watoto wanaonekana YouTube, scout akitaka video zao unaweza pata, lakini sasa hizo zingine ni tournament hivi hivi tu. Lakini Chapa Dimba tunaichukulianga serious. Yeah.
Na sasa ushindi huu unauchukuliaje? Wasichana wako wamecheza katika hali ya upambanaji, mazingira magumu kweli kweli dhidi ya wapinzani wenu kuanzia mwanzo mpaka mna majina ya wachezaji kwenye kiwaa. Vipi ulivyomsoma mpinzani kwa ajili ya kupata ushindi na ugumu uliopata katika mashindano yenyewe?
Ugumu ambao nilipata ni kwamba umepata kwamba umecheza game mwanzo, Then unapata wale wapinzani wanaangalia mechi zako, mchezo wako, wanasoma, kisha unakuja kupatana fainali. Huo ndio ugumu ulikuwa nao. Na uzuri wake ilikuwa ni kwamba hata sisi tulikuwa na ile nafasi ya kuwaona na tukaona zile pengine zile mashimo ambazo tunaweza penyeza mpira na tukawawahi, na tukaona pia wao hawakuwa na mwendo wa kasi vile. So ikabidi nikaambia wasichana wangu tutumie mwendo wa kasi kidogo. Yeah.
Na sasa kuna baadhi ya wachezaji hapa watapata nafasi ya kwenda kule Ulaya. Manake hapa mbali na hapa ni kwenda kule Barcelona. Ujumbe wako labda pengine kwa wale watakaopata nafasi apart from your players, yani wote sasa kwa ujumla kwa Kenya kwa faida ya Safaricom na shirikisho.
Haya, mi kwanza sikuwa najua kuna wasichana wangu wamechaguliwa, maanake sijakuwa pale karibu. Nafurahia na nashukuru Mungu pia kwa hilo. Kwa wale ambao wamechaguliwa, mwanzo tulikuwa na wengine walienda Hispania wakatuwakilisha vyema katika kila hali, nidhamu na kurudisha kwamba unaona saizi Jane Njeri alipoenda amerudi, amekuwa kama team manager, amefanya kazi yangu ikawa rahisi. Kwa hivyo wale nao ambao wamepata nafasi kwenda, natarajia pia wakuje walete ule ujuzi kwa wenzao waliobaki wachanga. Yeah.
Nikushukuru sana coach kwa muda wako. All the best kwenye fainali kuu na zidi kukuza vipaji. Asante sana kocha huyu kwa faida ya Laikipia, vijana wa Leis, Barcelona ambao wametakata kweli kweli. Henry, karibu sana M-Pesa Foundation. Ndio Rotich. Henry huu
Ndemwa.
umekuwa mpambanaji katika uwanja huu na hatimaye naona unavishwa medali hapa. Mwanzo kabisa unazungumziaje medali yenyewe? Ina maana gani katika maisha yako?
Medali hii inanionyesha kwamba nimepigana vilivyo uwanjani. Nimepigania M-Pesa timu yangu na nimejibamba, nimejienjoy. Angalau nimepata uwezo wa kucheza game courtesy of Chapa Dimba Safaricom, and this medal is significant. Inaonyesha kwamba naweza cheza ball.
Na pambano imekuwaje fainali kuu? Nimeona mikimbio yako, nafasi ambayo mmetengeneza, lakini mmepoteza kwa wembamba wa magoli, manake ni 3-2, licha ya kuwa mlitengeneza nafasi chungu nzima kipindi cha kwanza.
Tumejikakamua kama timu, lakini leo haikuwa siku yetu. Kila mtu amecheza, tumecheza kama timu, tumekuwa na umoja, lakini ushindi umeenda kwa Lisa FC na tunatakia kila laheri waendapo hadi Nationals April, mid April kucheza Nationals, tunatakia kila laheri.
Una umri wa miaka mingapi na upo katika kidato cha ngapi kama bado unasoma?
Niko miaka 18. Kwa sasa nafanya IB. Hiyo ni curriculum ya Ulaya na niko diploma 2, DP2, which iko sawasawa na form 4.
Asante sana na kila la heri. Bila shaka Henry mwenyewe akilonga mawili matatu kuhusiana na pambano jinsi ilivyokuwa katika fainali kuu. Na sasa tupate entertainment, viburudisho. Naona mheshimiwa, karibu sana. Mheshimiwa mbunge huyu hatuwezi mruhusu apite pasi na kutupa salamu. Tupo katika eneo lako mheshimiwa, unazungumziaje kuhusiana na mashindano haya ya Safaricom Chapa Dimba katika eneo bunge lako?
Nataka niwaalike wote hapa Mwea constituency, the land of Bishori. We are very happy that you have decided to hold this Chapa Dimba competition in Mwea and not any other place. And we are hoping that you are going to make Mwea the home of Chapa Dimba. Karibuni sana.
Asante, lakini pia tunaangalia nguvu kubwa ya Safaricom kwa ajili ya kutafuta vipaji kutoka maeneo yote ya Jamhuri ya Kenya. What is your take on that?
Yeah, congratulations to Safaricom for wanting to support talent in this country, kwa sababu tuko na matalanta wengi sana wako mashinani na hawajulikani. Hakuna yeyote ameenda kuwatafuta huko isipokuwa Safaricom.
Kwa hivyo nataka kuambia Safaricom hongera, hongera sana na muendelee hivyo hivyo na mutafute hata volleyballers, basketball, hata other games like hockey and every other game, because I am on the ground and I know everyone is complaining. Everyone, the people who are not footballers are asking whether they can get sponsored by Safaricom.
Sauti imesikika Mheshimiwa Mbunge.
Asante.
Tunakutakia kila la heri na shukrani kwa kutuhost hapa.
Asante sana.
Asante sana. Sasa tupate mshereheshaji kwa maana Korir.
Chukua muda mrefu. Na in the meantime, Davis Chege, please come with your people as we get set for these awards.